فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu na wazee wangu ambao mnafuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika sehemu ya masuala na majibu, na kuamkieni tena katika kikao chingine kipya cha kujibu masuala yatufikia kwa kunukua au kwa kunukuu maneno ya wenye ilmu kuhusiana na masuala mliotuletea, na kuamkieni kwanza kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pamoja na ndugu zetu waasisi wa ukumbi huu na wanaoshughulikia na wanaosimamia, sote atupe mafanikio na atujalie ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo tutaanza tena kwa kujibu masuala ambayo yametufikia katika vikao vilivyopita. Na suala la kwanza kwa hii leo linasema, je, inafaa kufanya biashara na kuweka faida 100 kwa 100? Mfano, umenunua gari riali 100 na ukauza riali 200, hapo faida itakuwa riali 100, sawa? Yani itakuwa 100 kwa 100. Je, katika sheria za dini inafaa hali hiyo au kuna kiwango maalum cha faida unatakiwa uweke? Yani mtu akiwa atanunua kitu kwa bei akakiongeza thamani kikawa mara mbili akakiuza, je, inafaa hivyo au lazima iwe pana kiwango maalum kisipindukie katika kuweka faida? Jawabu ni kwamba hakuna kiwango maalum kilichowekwa cha faida ya kitu mtu ambacho amekinunua na kiuza, lakini inatakiwa asifanye ghishi wala khada wala asidanganye akamwambia mfano huyu anayemuuzia, huwezi ukakipata kwa bei hii popote pale, au mimi sikununua isipokuwa kwa bei fulani, akawa anasema uongo. Hivyo haitakiwi. Lakini ikiwa tauza hata kwa bei mara mbili kuliko alivyonunulia, na yule mwenye kununua anajua kwamba anaweza akakipata kwa bei iliyokuwa chini ya hapo, lakini mwenyewe karidhika kununua kwa bei hiyo ambaye unamuuzia, basi hapana tatizo katika hilo. Lakini ikiwa hajui kabisa thamani ya kitu na wewe ukawa umemfanya dhanie kwamba hiyo ndo thamani yake, hivyo haitakiwi. Isipokuwa kama yeye anajua soko likoje, lakini kwa khiari yake kaamua kununua kwako, pengine anakuamini zaidi kwamba kitu unachomuuzia ni cha asli, sio yani cha kudanganya, au sio kilikuwa kina ila, au sio kina dosari yoyote, na akakuamini wewe kwamba biashara yako mfano ni ya halali, na akaamua nunua kwa bei yote ambayo unamuuzia kwa khiari yake, basi hilo halina neno. Vile vile haitakiwi kufanya ihtikari, yani kufanya namna ya kuzuia biashara, ukawa huuzi, unangoja bei zipande, hususan ikiwa ni chakula na kwa sharti iwe hazipo sokoni, isipokuwa wewe unazo umezizuia. Lakini kama sokoni zipo inajulikana kwamba mtu anaweza kupata wakati wote, na wewe ukaamua utauza baadaye, ukiona bei imepanda ukauza, hilo haiitwi kwamba ni ihtikari. Kwa hiyo ikiwa hapana ihtikari, yani kuzuia biashara kwa kungoja bei ipande hali ya kuwa haipo sokoni, lakini wewe yani unauza kwa bei ya juu zaidi, hapana kiwango maalum cha faida, inaruhusiwa ikiwa huyu ambaye ananunua hukumdanganya na kanunua kwako kwa khiari yake. Wallahu aalam.